Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya yetu ya Ubungo amefanya kazi kubwa sana. Sekta ya elimu nikianza kuizungumzia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Leo hii kila mkoa una shule moja maalum kubwa ya kisasa kwa ajili ya watoto wa kike hasa kwenye eneo la sayansi. Katika mkoa wa Dar es Salaam shule hii imejengwa wilaya ya Ubungo, kata ya Kwembe. Shule hii imekwisha anza ambapo tumepokea fedha zaidi ya bilioni 4 na milioni 100. Tumejenga shule kubwa na ya kisasa, imeshapokea watoto wa kidato cha tano wanaokwenda kuingia kidato cha sita, lakini pia tumeshapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka huu 2024. Shule hii imewakusanya watoto wa Kitanzania, watoto wa kike ambao wanaandaliwa kuwa wanasayansi wa baadaye kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Lakini pamoja na uwepo wa shule hii kubwa na nzuri ambayo tumejengewa ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, bado tumeendelea kupokea fedha nyingine nyingi sana za kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu katika sekta ya elimu. Tulikuwa na mradi wa Boost ambao tulipokea fedha bilioni 1 na milioni 509, ambapo tumefanikiwa kujenga shule mpya za kisasa. Tumejenga shule mpya kabisa kule Goba mpakani, tumejenga shule mpya kabisa kule Msakuzi, lakini pia tumejenga madarasa ya kutosha kwenye baadhi ya shule ikiwemo shule ya msingi Msumi, shule ya msingi Makabe, shule ya msingi Makoka. Zote hizi zimeweza kujengewa madarasa ya kutosha pamoja na matundu ya vyoo ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma vizuri. Lakini kwenye elimu sekondari pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hajaisahau wilaya ya Ubungo. Tumepokea fedha za ujenzi wa shule mpya kabisa za kisasa. Tumepokea fedha za ujenzi wa shule ya sekondari King'azi, kata ya Kwembe, milioni 528. Kwenye eneo lile wanafunzi walikuwa wanasafiri umbali mrefu sana kutoka King'azi wanakuja kusoma huku Luguruni sekondari na Kwembe sekondari. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha, tumejenga shule mpya ya sekondari kwenye eneo la King'azi. Lakini tumejengewa shule mpya kabisa kule Ubungo National Housing. Hapa tulipokea fedha za SEQUIP zaidi ya milioni 470, lakini na kupitia mapato ya ndani tukaongeza milioni nyingine 600. Kwa hiyo tumejenga shule ya kisasa kabisa ambayo imekwisha anza mwaka huu, imepokea watoto wa kidato cha kwanza. Lakini hivi tunavyoongea leo, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingine bilioni 1 kwa ajili ya kujenga shule nyingine mpya kabisa na madarasa kwenye shule za sekondari. Tunakwenda kujenga shule mpya kule kata ya Goba eneo la Muungano. Hii ni shule ambayo haikuwepo. Hizi ni fedha ambazo zimeingia mpya kabisa, na hivi karibuni watatangaza tenda kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa kujenga shule ya kisasa kabisa kwenye kata ya Goba, shule mpya ya sekondari. Lakini pia tunajengewa madarasa mengine 8 kwenye shule ile ambayo nimekwisha itaja, shule ya Ubungo National Housing. Tumeletewa fedha nyingine milioni 176 kwa ajili ya kuongeza extension ya madarasa 8. Lakini tutaongeza madarasa kwenye shule ya Yusuf Makamba, kuna madarasa pia yataongezwa. Lakini tuna jengo la utawala la kisasa tunalijenga kwa milioni 350 kwenye shule ya sekondari ya Goba. Kwa hiyo hizi ni fedha mpya ambazo zimeingia na bado hazijaanza utekelezaji wake. Sisi kama wana Ubungo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Unapoizungumza Ubungo hauwezi kuacha kuzungumza changamoto ya maji. Kama tunavyofahamu ya kwamba maji ni uhai na kila mwana Ubungo anahitaji kuwa na maji. Sasa kwenye eneo hili la maji, Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla wameendelea kufanya kazi njema sana. Tuna miradi mikubwa miwili ambayo imejengwa kwenye eneo letu. Tuna mradi wa tanki la Mshikamano na tuna mradi wa tanki la Tegeta A. Sasa ili mwananchi apate maji tunahitaji nini? Ziko hatua tatu muhimu za mwananchi kupata maji. Hatua ya kwanza ni uwepo wa chanzo cha uhakika cha upatikanaji wa maji. Kwenye eneo hili kupitia DAWASA serikali ilikwisha kamilisha. Sasa eneo lile la Ruvu na Wami ndio chanzo kikubwa ambacho tunakitegemea mkoa wa Dar es Salaam, chanzo cha uhakika ambacho kinazalisha maji ya kutosha. Hatua ya pili muhimu ni lazima sasa uwe na vihifadhia maji kwa maana ya reservoir tanks. Na kwenye eneo hili pia tumejengewa tanki la Mshikamano kwa zaidi ya bilioni 5 na milioni 800, tumejengewa tanki la Tegeta A kwa zaidi ya bilioni 70, na matanki haya sasa yanatusaidia kuhifadhia maji na kuanza kusambaza maji kwenda kwa wananchi. Na hatua ya tatu ndiyo usambazaji. Sasa wapo watu wanaweza wakauliza ya kwamba tumejengewa tanki la Mshikamano, tumejengewa tanki la Tegeta A, baadhi ya maeneo yanapata maji na kuna baadhi ya maeneo bado hayapati maji vizuri. Nini changamoto? Yako baadhi ya maeneo ambayo yanatusumbua kidogo kwenye upatikanaji wa maji. Moja ni kata ya Kwembe, lakini pia tuna kata ya Saranga kwenye baadhi ya maeneo, tuna kata ya Msigani kwenye baadhi ya maeneo na tuna kata ya Mbezi kwenye baadhi ya maeneo. Hizi kata tatu ambazo nimezitaja mwanzo, kata ya Kwembe, kata ya Msigani na kata ya Saranga, changamoto ilikuwa ni upatikanaji wa kihifadhia maji kikubwa ambacho kinaweza kutusaidia Kukusanya maji na kuyashusha maji kwenda kwa wananchi kwa mfumo wa mserereko. Sasa tathmini iliyofanywa na wataalamu wetu iliona ya kwamba tukipata tanki lingine lenye mita za ujazo milioni 9 linaweza kutusaidia kupeleka maji kata ya Kwembe, kata ya Msigani na kata ya Saranga. Eneo hili limekwisha patikana kule Ilala, tunajengewa tanki lenye mita za ujazo milioni 9 eneo la Bangulo kwa zaidi ya bilioni 42. Tayari Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso alikwisha fika kwenye wilaya yetu na tayari mkandarasi alikwisha kabidhiwa hiyo site na kazi ya ujenzi sasa inaendelea kule Bangulo. Kukamilika kwa tanki hili sasa kutaendelea kuisaidia sana wilaya ya Ubungo kukamilisha upatikanaji wa maji kwa uhakika kwenye eneo la Kwembe, eneo la Msigani na baadhi ya maeneo ya kata ya Saranga. Kwa upande huu wa kata ya Mbezi, eneo ambalo lilikuwa lina changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni eneo la Msakuzi, Msakuzi Kaskazini. Kwenye eneo hili tayari tuna tanki la kwanza ambalo lilikwisha jengwa pale Makabe, lilishakamilika na tayari limeshaanza kusambaza maji kwa wananchi wetu. Lakini kuna maji ambayo yanachukuliwa kwenye tanki la Mshikamano pia kupelekwa kwa wananchi. Changamoto ilikuwa ni upatikanaji wa mabomba ya inchi 8. Nimshukuru sana pia Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Maji, DAWASA walikwisha pewa mabomba, yalikwisha shuka, kazi ya uchimbaji ilikwisha fanyika na sasa kazi ya usambazaji inaendelea kwenye baadhi ya maeneo. Tuna kila sababu sana ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili. Sasa tunayo eneo la barabara. Barabara kwetu sisi wilaya ya Ubungo kwa kweli ni kama mishipa ya uchumi. Kama ambavyo kwenye mwili wa mwanadamu tuna mishipa ya damu ambayo inasaidia mwili wa mwanadamu uweze kuwa active, basi unapozungumza uchumi katika wilaya yetu ya Ubungo ama mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, miundombinu ya barabara ni mishipa muhimu sana ya kiuchumi. Kwenye eneo hili niseme kidogo watu wafahamu kwamba serikali inatambua kwamba tunahitaji kuwa na barabara za kisasa kwenye wilaya yetu na haijakaa kimya, yako mambo yanaendelea, na kuna program maalum ambayo ningependa niweze kuizungumza ambayo sote tuweze kuifahamu. Tunazo barabara ambazo ziko chini ya TANROADS na tunazo barabara ambazo ziko chini ya TARURA na ziko barabara za kijamii ambazo tunasema zinahudumiwa na wanajamii wenyewe kupitia halmashauri yetu kwa ushirikiano. Kwenye eneo la barabara za TANROADS, kazi kubwa na njema imeendelea kufanyika sana. Na hivi tunavyozungumza tuna barabara ambayo itajengwa, barabara ya kutokea Kimara kwenda Mavurunza inayokwenda kuibukia mpaka Kinyerezi. Imekuwa ni miongoni mwa barabara ambazo kwa kweli zimekuwa zikilalamikiwa sana na wananchi, lakini tayari wenzetu wa TANROADS walikwisha tangaza tenda kwenye barabara hii, na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa kwa kushirikiana pia na Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Alexander Mkumbo walikwisha fanya ziara maalum kwenye eneo lile kwa ajili ya kuona hatua ambazo zinaendelea. Kwa hiyo barabara hii na yenyewe itajengwa ili kuendelea kuondoa adha kwenye kipande hicho. Lakini iko barabara ambayo pia imeendelea kupigiwa kelele sana, barabara ya kutoka Mbezi kwenda Mpiji Magohe. Sasa wakazi wa Mpiji Magohe kwa kweli wamekuwa na changamoto ya barabara kwa kiwango kikubwa sana, na wao wana namna mbili ya kuingia. Kuna kutoka Kibamba kwenda Mpiji Magohe na kuna kutoka hapo Mbezi Inn kwenda Mpiji Magohe. Sasa watumiaji wengi wa barabara wanatumia hizi barabara zote mbili. Ukienda hapo Kibamba kwenda Mpiji Magohe utakuta barabara hii kwa sasa inao wakandarasi ambao wanaendelea kuijenga. Na kila mwaka wenzetu wa TANROADS wamekuwa wakiongeza kilomita moja moja ili walau tuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika kwa kiwango cha lami mpaka Mpiji Magohe. Na hata hivi tunavyozungumza yuko mkandarasi anaendelea na ujenzi kwenye kipande hicho. Barabara ambayo bado serikali inaendelea kuifanyia kazi ni barabara sasa ya kutokea Mbezi Inn kwenda Mpiji Magohe. Kwa unaweza ukaona kwamba wenzetu wa Mpiji Magohe wana inlet mbili ama outlet mbili, kutokea Kibamba na kutokea hapa Mbezi. Lakini ukweli usiopingika kwamba barabara ambayo imekuwa ikipigiwa kelele sana ni hii ya kutoka Mbezi Inn kwenda Mpiji Magohe. Ninayo fursa hii, nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wenzangu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan hajaisahau barabara hii. Tayari wenzetu wa TANROADS walikwisha ifanyia kazi na tunategemea kuwa na mradi ambao unaitwa Outer Ring Road ambayo inatokea, wanataka kuunganisha kutokea Bagamoyo, itakuja itapita kwenye barabara hiyo na muunganiko wake unakwenda unaishia Kigamboni. Sasa mipango hii inaendelea. Wakati mipango ya ndani ya serikali inaendelea, wajibu tulionao kama serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS ni kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika wakati wote. Lakini tuna mradi wa DMDP. Nilifanya ziara kwenye kata 14 za wilaya hii ya Ubungo. Nikakutana na wananchi. Kila mwananchi alikuwa anazungumza miundombinu ya barabara, miundombinu ya barabara, miundombinu ya barabara. Na wengine ilikuwa inafikia hatua wanasema, kwa nini barabara za Kinondoni ni nzuri kuliko za Ubungo? Kwa nini za Ilala ni nzuri kuliko za Ubungo? Kwa nini za Temeke ni nzuri kuliko za Ubungo?
Sasa barabara hizi za wilaya ya Ilala, Kinondoni pamoja na Temeke nyingi zimeboreshwa na serikali kupitia mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Na wakati mradi huu unaanza, wilaya ya Ubungo haikuwepo, ilikuwa inaitika wilaya ya Kinondoni. Na wilaya ya Kigamboni haikuwepo, ilikuwa inaitika wilaya ya Temeke. Na kwa bahati nzuri nakumbuka wakati huo mimi nilikuwa nahudumu kwa nafasi ya katibu tawala wilaya ya Temeke wakati mradi huu unaanza. Sasa kazi kubwa iliyokuwa inafanywa ni kuhakikisha kwamba serikali inakamilisha mpango wa DMDP uweze kuingia ndani ya wilaya ya Ubungo, na mpango huu wa DMDP pia uingie wilaya ya Kigamboni. Nayo nitumie fursa hii pia kwa furaha kubwa sana kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amepambana kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda awamu ya pili, na sasa ni rasmi kwamba wilaya ya Ubungo tunaingia kutekelezewa mradi wa DMDP kwenye wilaya yetu. Mradi huu utafanya kazi zipi? Moja, utatujengea miundombinu ya barabara. Mbili, utajenga kingo za baadhi ya mito hasa mto China na mto Gide. Lakini tatu, tutakuwa na miradi pia ya maboresho ya masoko ndani ya mradi huu wa DMDP. Lakini kwa awamu ya kwanza, kazi ambayo inakwenda kuanza ni kazi ya ujenzi wa barabara ukubwa wa kilomita 52.26. Ndio barabara ambazo zinajengwa kwa awamu ya kwanza na mradi huu wa DMDP. Miongoni mwa barabara hizo ziko barabara ambazo zinaunganisha wilaya na wilaya, na nitumie fursa hii kuwaambia wananchi ya kwamba mhandisi mshauri tayari alikwisha ingia site na tayari miradi ilikwisha tangazwa. Kwa kila mwananchi anaujua mradi huu kwa sababu mikutano imekwisha fanyika ya kueleza kuhusiana na ujio wa mradi huu, na baadhi ya maeneo wamekwisha waona wahandisi washauri wakipita kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunakwenda kujengewa barabara kwa kuanzia kilomita 52.26. Kwa hiyo barabara hizi zitajengwa kwa kiwango cha lami, maeneo mengine kwa kiwango cha zege, zitawekewa mitaro ya maji, madaraja yatajengwa na taa zake zitawekwa. Kwa hiyo barabara zinaanza kuboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nimeeleza program za TANROADS zilivyo, nimeeleza pia na program za TARURA kupitia mradi wa DMDP namna zilivyo. Lakini kuna barabara zitabaki. Barabara hizi ni zile ambazo hazipo kwenye mtandao wa TARURA. Barabara hizi hazipo kwenye mtandao wa TANROADS. Nini tunakwenda kufanya kama serikali ya wilaya? Hakikisha kwamba wananchi wetu wote kwenye maeneo yote wanapita kwa njia ya urahisi, kwa sababu tunatambua ya kwamba barabara ni kama mishipa inayosisimua ukuaji wa uchumi kwenye maeneo yetu. Tuliamua kukaa kwa pamoja, tukatafakari nini tunaweza kufanya kwa kushirikiana na wananchi. Nikiwa mgeni kwenye wilaya hii, nilikaribishwa na wananchi wa kata ya Mbezi, mtaa wa Mbezi Luis. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wananchi wale na wananchi wa maeneo mengine ambao wao walitambua baadhi ya barabara ambazo ni za muhimu kwenye maeneo yao zimekuwa zikipata shida ya kupitika wakati wa mvua. Sasa wakaamua walau wajichangishe wao wenyewe, alafu wakatuita watu wa serikali tushirikiane nao ili vipande vile vipitike. Nilipoliona wazo lile, na mara baada ya kumaliza mimi na wenzangu ziara ya kata zote 14, tumekuja na mpango wa maboresho ya miundombinu ya barabara, mpango ambao utaitwa Jenga Pamoja Miundombinu ya Barabara. Kampeni hii ya Jenga Pamoja inamaanisha nini? Tuna mpango wa kufanya maboresho ya miundombinu ya barabara, hasa kwenye zile barabara ambazo hazihudumiwi na TARURA wala hazihudumiwi na TANROADS. Tunachokwenda kukifanya kwa kutumia mapato ya ndani, tutashusha fedha kwenye kila mtaa uliopo ndani ya mitaa yote 90 tulio nayo. Baada ya hapo, tutawashirikisha wananchi kutambua barabara ambayo tunadhani ni barabara muhimu ambayo huwa ina maeneo korofi, tuyafanyie kazi kwa pamoja ili maeneo hayo yapitike wakati wa mvua na yapitike pia wakati wa jua. Yako maeneo yatahitaji kuwekwa zege kidogo, yako maeneo yatahitaji kuwekwa mitaro, yako maeneo yatahitaji kuwekwa vifusi. Kwa hiyo tutaweka fedha za mapato ya ndani ya halmashauri kupitia baraza la madiwani, lakini pia wananchi pia tutawaona wadau mbalimbali ambao na wenyewe watatuongezea nguvu. Wako wadau ambao wanajihusisha na mchanga, tutawafikia kuwaomba watupatie mchanga. Wako ambao wadau wanamiliki mitambo ya uchongaji wa barabara, tutawafikia watupatie mitambo hiyo. Wako wadau wanamiliki petrol stations, tutawafikia watupatie mafuta. Wako wadau ambao wanamiliki vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia kwenye maboresho ya barabara. Sisi kwenye program hii ya Jenga Pamoja hatutahitaji fedha, bali tutahitaji wadau watupatie vifaa pamoja na vifaa vingine kwa maana ya mitambo na vifaa vya ujenzi kama mchanga na saruji, mawe na kokoto, ili kwa pamoja tuweze kufanya maboresho. Na wananchi nao wataweka nguvu zao na wataalamu wetu wa TARURA wataweka utaalamu wao. Kwa hiyo kampeni hii ya Jenga Pamoja inalenga kuzifikia barabara zote kwenye mitaa yote 90 Barabara ambazo hazihudumiwi na TANROADS wala TARURA, ambapo tutatumia mapato ya ndani, wadau wa maendeleo na wenzetu wa TARURA. Kwa tutatengeneza utatu ambao utatusaidia kuboresha miundombinu ya barabara. Program hii inaanza lini? Wataalamu wetu walikwisha pita. Tumeshafanya vikao vya ODC kwa awamu ya kwanza ili kila mtaa utambue barabara moja ambayo tutaifikia kwa kampeni hii ya Jenga Pamoja. Lakini tumepokea neema ya mvua ya kutosha. Baada ya mvua hizi ambazo zimeendelea kunyesha mpaka hivi karibuni, barabara zimeharibika kwa kiwango kikubwa sana. Vivuko na madaraja pia vimeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Tulichokubaliana ni kwamba mvua zitakapokuwa zimeisha, timu ya wataalamu ambao tulikuwa tumeiunda, timu ya TARURA kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya chini ya uratibu wa katibu tawala wa wilaya pamoja na afisa tarafa Beatrice, watapita tena kwenye ODC kwa kushirikiana na wataalamu wetu kwenda kuzibainisha tena zile barabara ambazo wananchi watazipendekeza tuzifikie kwenye kampeni hii ya Jenga Pamoja. Na ninarudia tena, hizi ni zile barabara ambazo hazina bajeti ya TARURA wala hazina bajeti ya TANROADS, lakini zinapitiwa na wananchi wengi. Kwa hiyo zitafanyiwa tathmini upya, tutafanya pia makisio ya vitu vinavyohitajika upya na gharama inayohitajika upya. Tukimaliza, tutawaalika pia waandishi wa habari pamoja na wananchi kuzindua rasmi programu hii ya Jenga Pamoja, ili kwa pamoja turekebishe miundombinu ya barabara, hatimaye wananchi wetu waweze kupita vizuri kwenye maeneo yote, tuweze kusisimua uchumi kwenye maeneo yetu. Nitumie fursa hii kuwaomba sana ushirikiano wa wananchi. Tutakapokuja na kampeni hii ya Jenga Pamoja ambayo tuko mwishoni kabisa, basi kila mtaa waone umuhimu wa kushirikiana nasi, tuongeze nguvu kupitia mapato yetu ya ndani na jitihada za wadau wa maendeleo waliopo kwenye wilaya yetu, wale ambao wana hardware wanauza vifaa vya ujenzi, wale ambao wana mitambo ndani ya maeneo yetu, mitambo hii kwa maana ya greda, rola na vitu vingine, wajiandae kutupatia vifaa vyao ili tuende kurekebisha barabara hizi. Tunatambua ya kwamba pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anafanya kazi kubwa ya kuendelea kuhakikisha kwamba miundombinu yote iliyoathiriwa na mvua inarekebishwa chini ya TANROADS na chini ya TARURA. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya, na sisi wasaidizi wake tutaendelea kuzifikia hizi barabara ambazo haziko TANROADS wala haziko TARURA kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri. Liko eneo la tatu la muhimu, eneo la miundombinu ya masoko. Na hapa, ndugu waandishi wa habari, nawaomba kwa kweli mnifikishie salamu hizi kwa wananchi wenzangu. Tunayo masoko makubwa mazuri kwenye eneo letu ambayo yamekuwa yakiingiza mapato. Wajibu wa halmashauri tulionao ni kufanya maboresho ya masoko haya. Lakini soko la kwanza ambalo ningependa kulizungumzia ni soko la Mahakama ya Ndizi. Hivi karibuni kulikuwa kuna maneno mengi na makali kuhusiana na soko hili, na vyombo vya habari pia vilishuhudia. Tulifanya vikao ngazi ya wilaya kwa kuzungumza na wafanyabiashara kwenye eneo lile, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia alifika kwenye eneo lile. Sasa niwapeni historia ndogo. Kwa mujibu wa tathmini ambayo ilifanywa mwaka 2017, 18 na 19, soko hili lilikuwa linaingiza kwa mwezi mmoja milioni 100. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja soko la Mahakama ya Ndizi ama Mabibo linaingiza bilioni 1 na milioni 200. Hapo katikati soko hili, hizi bilioni 1 na milioni 200 zilikuwa zinakusanywa na zilikuwa haziingii serikalini. Halmashauri ilikuwa haipati hata shilingi moja kwenye soko hili. Kulikuwa kuna watu ambao wanaliendesha soko hilo, wanakusanya fedha wenyewe, wanazitumia wenyewe, na halmashauri haipati chochote. Kwa mujibu wa sheria, masoko haya yanapaswa kuendeshwa na mamlaka za serikali za mitaa. Sasa kazi kubwa tulio nayo ilikuwa ni kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja kuona nini tunafanya ili tuboreshe masoko haya. Maswali matatu ya msingi yakatukwamisha. Swali la kwanza, unaanzaje kuchukua fedha za serikali kwenda kuwekeza kwenye eneo ambalo bado serikali hainufaiki chochote kwenye eneo hilo? Swali la pili, eneo lile lilikuwa ni mali ya Urafiki. Namna gani mnakwenda kuwekeza fedha ya umma kwenye eneo la Urafiki? Swali la tatu, malalamiko haya ya wananchi kila siku, ndugu waandishi wa habari, ilikuwa mvua ikinyesha mpaka leo hii huwezi kuingia kwenye soko la Mabibo kama hauna mabuti. Na watu wengine ilibidi sasa waanzishe mpaka mradi wa kukodisha mabuti. Yaani unakodi mabuti ndio unaingia sokoni kupata huduma. Malalamiko yale yote, tuhuma zote zilikuwa zinakwenda kwa serikali. Kila mtu anayekwenda kupata huduma pale Anasema soko la mahakama ya Ndizi, soko la Mabibo, tope limejaa, uchafu mwingi, serikali iko wapi? Lakini serikali ilikuwa haihusiki na kuendesha soko hili. Soko lilikuwa linaendeshwa na watu, walikuwa wanakusanya zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka, na fedha zilikuwa haziingii serikalini. Kwa kazi kubwa tuliyokuwa nayo ilikuwa kwanza ni kuhakikisha soko hili linakuwa chini ya halmashauri ili mapato yanayopatikana yatumike kufanya maboresho na wafanyabiashara na pamoja na wadau wengine wanaoingia kutumia soko hili waweze kunufaika. Toka tumechukua soko hili, nayo furaha kuwaambia waandishi wa habari na wananchi wenzangu ya kwamba tulianza na kazi ya maboresho. Maboresho ya kwanza ilikuwa ni kuchonga barabara za kupitika mle ndani na kujenga mitaro ya maji ambayo inachukua maji na kuyapeleka kwenye sehemu sahihi. Mualike siku moja waandishi wa habari wakatembelee soko hili, mkaitembelee barabara hii ambayo imechongwa kule ndani, mkaangalie mitaro ambayo imejengwa. Ni sehemu ya maboresho ambayo tumeanza nayo. Kazi ya pili ikawa ni kujenga shedi kubwa na la kisasa. Limekwisha jengwa, limekamilika na linatumika. Kazi inayofuata sasa tunajenga mashedi mengine mawili. Kwa hiyo halmashauri yetu imetenga kwa kuanzia milioni 600 kwa ajili ya maboresho ya soko la Mabibo. Tunafahamu kwamba kwenye mvua hizi zinazoendelea sasa, matope yameendelea kuonekana kwenye baadhi ya maeneo, ni kwa sababu maboresho yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo tumeshajenga barabara na mitaro ya maji, tumeshajenga shedi la kwanza, tunajenga mashedi mengine mawili. Wakimaliza pia patasakafiwa pale ndani ili hakutakuwa na eneo ambalo mwananchi atakuwa anakanyaga matope. Kama wanavyosema kwamba hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Mkiangalia toka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefika kwenye soko lile na kulikabidhi soko kwa halmashauri yetu, spidi ambayo imefanywa kwenye eneo lile ni spidi kubwa sana. Maboresho yanayofanyika pale ni makubwa, na hivi karibuni tunaamini adha hii ya upatikanaji wa tope kwenye soko itakuwa imekamilika. Ambacho kinatufurahisha ni nini? Ni mapato yote yanayopatikana pale sasa yanaingia serikalini. Leo hii tukiulizana hivi bilioni 1 na milioni 200 zilikuwa zinakwenda wapi? Ni swali gumu kweli kweli. Lakini tunayo furaha. Nilikuwa napokea taarifa ya mkurugenzi kuona trendi ya mapato mwezi wa kwanza tu ambao tayari soko hili lilikuwa limechukuliwa, mkurugenzi alifanikiwa kukusanya milioni 123. Kwa hiyo kama tutakwenda na trendi hiyo, maana yake haitakuwa tena bilioni 1 na milioni 200, kwa sababu kuna ongezeko la milioni 23 kwenye makusanyo. Kwa hiyo tunaendelea kumwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba kwa namna ambavyo fedha zinaendelea kukusanywa kwenye soko lile, maboresho yatakamilika na wananchi hawa wa Daktari Samia Suluhu Hassan hawatapata adha wanapokwenda kupata huduma kwenye soko letu la Mahakama ya Ndizi ama soko letu la Mabibo. Tunayo changamoto ya matundu ya vyoo kwenye eneo lile. Miongoni mwa maboresho ambayo yatafanyika ni pamoja na kujenga choo cha kisasa kwenye eneo lile ili tuendelee kuboresha soko hili. Lakini mipango ya muda mrefu ni nini? Kwenye mradi wa DMDP, miongoni mwa maeneo ambayo yamependekezwa kwamba tutakapokuwa tunaboreshewa masoko na mradi huu, basi soko la kwanza ambalo litapewa kipaumbele ni soko hili la Mahakama ya Ndizi almaarufu Mabibo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wetu kwamba toka soko limechukuliwa na halmashauri, maboresho yanafanyika na yanaonekana, mtandao wa barabara uliojengwa unaonekana, mitaro ya maji iliyojengwa inaonekana, mashedi yanayojengwa yanaonekana, na kazi ya maboresho inaendelea. Tuna soko la pili, soko la Manzese. Soko hili kwa kweli halinifurahishi, hasa kwenye eneo la machinjio ya kuku. Tumekwisha fanya ziara kwenye eneo lile, tumekubaliana na halmashauri wafanye maboresho ya kina kwenye eneo lile. Kwanza tuna watu wengi wako pale. Hatukuwa na choo kwenye eneo lile. Wananchi wetu walikuwa wanakwenda wanajisaidia kwenye vyoo vya jirani. Lakini halmashauri kwa kushirikiana na DAWASA wamejenga choo cha kisasa kabisa ambacho tayari kimeshaanza kufanya kazi toka siku ya juzi. Kwa hiyo eneo hilo tumekamilisha. Tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na frame za kufanyia biashara za kisasa pamoja na maboresho ya machinjio. Halmashauri imeshatenga fedha bilioni 1 na milioni 340. Ukipita kwenye eneo lile utakuta kuna frame zinajengwa. Baada ya frame zile kukamilika, na upande wa pili pale sasa machinjio ya kisasa pia inakwenda kujengwa. Lengo letu ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais anayotutaka tuhakikishe kwamba wananchi wetu ambao wanajitafutia riziki wafanye utafutaji wao wa riziki kwenye maeneo ambayo ni safi na salama na maeneo ambayo yatakuwa ni kichocheo cha biashara kwenye maeneo yao.
Baada ya hapo tutakuwa tuna maboresho ambayo tunaendelea kuyatafakari kwenye soko la Shekilango. Kwa kwenye eneo hili kazi kubwa inaendelea kufanyika. Tunayo pia eneo lingine la utunzaji wa mazingira. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, hivi karibuni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alifanya kikao cha pamoja cha kimkoa cha kutoa angalizo na tahadhari ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Na ndani ya wilaya yetu yako maeneo yalitajwa kwamba yako kwenye riski. Wajibu tulio nao sisi ni kuendelea kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi wetu ili tuhakikishe kwamba usafi wa mazingira unafanyika kwa kina kwenye maeneo yetu. Sisi wilaya ya Ubungo tuliamua kuwa na kampeni maalum, kampeni ambayo inafahamika kwa jina la Kaa Usapeu, Kataa Uchafu, Safisha, Pendezesha Ubungo. Kampeni hii tumeianzisha kwa lengo la kuchochea na kupandikiza morali kwa wananchi wetu kufanya usafi kwenye maeneo yao. Nini kampeni hii inafanya? Tunashindanisha mitaa yote 90 kwenye wilaya yetu. Kila mtaa utakuwa unapewa zawadi zifuatazo. Tuna zawadi zinazotolewa kila baada ya miezi mitatu na kuna zawadi zinazotolewa kila baada ya mwaka mmoja. Kila baada ya miezi mitatu tunakutana kama wilaya na kufanya tathmini. Tunatoa zawadi kwa mtaa uliofanya vizuri wa kwanza, mtaa wa pili na mtaa wa tatu. Mtaa wa kwanza tunaupatia shilingi 600,000 kwa mwenyekiti na safu yake kama kichocheo. Mtaa wa pili tunaupatia shilingi 400,000, mtaa wa tatu tunaupatia shilingi 300,000. Lakini mtaa ambao utakuwa umefanya vibaya sana, wameendelea kutiririsha maji ya vyoo hovyo, wameendelea kutokuwa na ratiba za usafi kwenye maeneo yao, wameendelea kuacha takataka zinakaa muda mrefu bila kuondolewa na wakandarasi wao. Tumeandaa pia zawadi kwa mitaa inayofanya vibaya, na zawadi yenyewe tumetengeneza bendera ambayo kwa kweli bendera inatisha, ni bendera mbaya kabisa, imejazwa kila aina ya uchafu unaojua na imeandikwa maneno balozi wa uchafu Ubungo. Masharti ya bendera hii tunakabidhi kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wake wa mtaa na kamati yake ya mazingira ya mtaa, na wanapaswa kuipeperusha bendera hii nje ya ofisi miezi mitatu. Kila anayepita anaiona bendera ikipepea imeandikwa balozi wa uchafu Ubungo. Baada ya miezi mitatu tena tunakutana kufanya tathmini nyingine. Kama hawajashinda tunawaachia bendera yao. Baada ya hapo tutaona adhabu nyingine kali, hasa kwa watumishi wa umma wenzetu, wakiwemo maafisa afya ambao wanapaswa kuongeza nguvu kufanya mtaa huo kuwa safi. Lakini kila baada ya mwaka mmoja tunakutana tena tunafanya tathmini ya jumla. Mtaa ambao utakuwa umefanya vizuri tunakabidhi pikipiki mbili. Pikipiki ya kwanza tunamkabidhi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anaondoka nayo kwamba amewahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, akausimamia mtaa ukawa safi kabisa. Hii imeendelea kuongeza morali sana kwa wenyeviti wetu kusimamia usafi kwenye maeneo yetu. Na pikipiki moja tutaiacha kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, itakuwa na namba za usajili wa halmashauri, ili sasa iendelee kuwa mali kwa ajili ya mtendaji wa mtaa na pamoja na wajumbe wa serikali za mtaa wataendelea kuitumia pikipiki hiyo kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali. Kwa tuna zawadi ya mwaka pikipiki mbili, moja kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na moja kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Na tuna zawadi ya kila baada ya miezi mitatu kama ambavyo nimeainisha. Na tathmini ya kwanza tunakwenda kuifanya hivi karibuni, tutawaalika wanahabari ili mjue mtaa ambao umeongoza kwa kufanya vizuri kwenye kampeni ya usafi ni upi, na mtaa ambao unakwenda kuchukua bendera iliyoandikwa balozi wa uchafu pia muweze kuujua, na tutawaalika tuende kwa pamoja tukaipeperushe bendera ambayo itakaa nje pale kwa miezi hiyo mitatu. Kwa nini tunafanya haya? Takataka zinazalishwa kwa wingi, lakini usafi ni ustaarabu. Usafi lazima uwe ni utamaduni. Usafi lazima uwe ni tabia. Tumeanzisha kampeni hii ili kupandikiza misingi ya ustaarabu, misingi ya utamaduni na misingi ya tabia, ili kila mmoja aweze kupenda usafi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakumbusha pia watumishi wa umma wenzangu, tusimamie mitaa hii kwa sababu haitopendeza mtaa unatajwa upo ndani ya tarafa yako kama ni afisa tarafa, ama upo kwenye kata yako kama ni mtendaji wa kata, upo kwenye mtaa yako kama ni mtendaji wa mtaa, alafu unasimama pale mbele ya waandishi wa habari unakabidhiwa bendera imeandikwa balozi wa uchafu, huku umevaa suti umependeza kama niliyovaa hapa. Kwa kweli kila mtu anaweza akakushangaa.